Kilimo kinalipa sana, ufugaji unalipa sana, biashara zinalipa sana, ajira zinalipa sana, sanaa inalipa, michezo inalipa. Sasa katika hivyo vitu vyote hakuna kitu kirahisi, yaani hakuna kitu kirahisi kuliko kingine. Kila kitu kina gharama yake ambayo wewe unatakiwa uilipie ndio ukipate au ufike level ambayo itakulipa vizuri. Sasa kwenye jamii tunayoishi kuna kawaida, kila mtu anaangalia kitu ambacho anafanya mtu mwingine na kusema kile kitu ni kirahisi. Ni kwa sababu tu wewe hufanyi. Yaani ni kwa sababu wewe huchezi mpira ndio maana unauona mpira mrahisi. Ni kwa sababu wewe hufanyi biashara ndio maana unaona biashara ni rahisi. Ni kwa sababu wewe hujaajiriwa ndio maana unaona ajira ni rahisi. Ni kwa sababu hufanyi kilimo au ufugaji ndio maana unaweza ukasema tu kwa urahisi rahisi kwamba hivi vitu ni virahisi. Yaani chochote ambacho wewe unakifanya ndio unajua ugumu wake uko wapi, kwa sababu si unadili nao kila siku, wewe ndio unapambana na hivyo vikwazo na vitu vingine ambavyo vinakutokea kwenye hicho kitu. Lakini wewe huwezi ukajua ugumu wa mziki kwa sababu hufanyi mziki. Wewe unaona tu wasanii tu kapanda stejini pale dakika 40 kachukua zake milioni 30. Hizo dakika 40 zinachukua miaka kuiandaa. Yaani hizo dakika 40 zinachukua miaka mingi sana kuziandaa mpaka aje afanye kitu kizuri kwa dakika 40. Wachezaji dakika 90 uwanjani labda kwa game, akitoka pale unasikia tu posho yake labda ni mshahara wako wa mwezi. Unasema da, mpira kitu kirahisi. Sio kitu kirahisi. Yaani kwenye academy wanaanza watu hata 100, ila kwenye level ya professional wanaweza wakafika wawili au watatu tu. Kwa hiyo sio kitu kirahisi. Kila unayemuona ambaye kitu anachokifanya kinamlipa, lazima hicho kitu amekomaa nacho. Yaani ameamua hichi nitakufa nacho, nitakiperfect katika ufanyaji mpaka kije kunilipa vizuri.